Wakimbizi wa DRC wamiminika Burundi. Burundi inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu wakati zaidi ya watu 40,000 wamekimbilia nchini humo katika kipindi cha wiki 2 wakitoroka vita mashariki mwa DRC, Umoja wa Mataifa umesema. Mwakilishi wa shirika la kuhudumia wakimbizi wa Umoja wa Mataifa nchini Burundi, Brigitte Mukanga Eno, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba mapema wiki hii zaidi ya watu 9,000 walivuka mpaka kutoka DRC na kuingia Burundi. Kundi la wanamgambo wa M23 wameongeza operesheni zao kwa zaidi ya mwongo mmoja wa mzozo wa mashariki mwa DRC. Rwanda imeshutumiwa na jumuiya ya kimataifa mara nyingi kulisaidia kundi la wanamgambo wa M23, lakini limekanusha. Maeneo kadhaa kaskazini magharibi mwa Burundi watu wamejaa, wengine wamekoseshwa makazi mara kadhaa na wamewasili wakiwa wamejeruhiwa au wana matatizo ya afya kama vile surua. Hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Mukanga Eno amesema kuwa watu 36,000 wamekimbilia Burundi, wengine wakitumia mitumbwi kuvuka ziwa Rusizi ambalo linatenganisha nchi hizo mbili, wakati wengine 6,000 wameingia kupitia mpaka rasmi wa Bujumbura kuanzia Februari 14. UNHCR inatarajia kuhamisha watu waliokoseshwa makazi ambao wamehifadhiwa kwa muda katika uwanja wa michezo ulio wazi pamoja na shule na makanisa katika eneo la ardhi ambalo huduma za kibinadamu zinaweza kutolewa. Hii ni Togolay24 TV.